Mtazamaji wa JLTV, tupo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo siku ya leo kundi kubwa la wanafunzi wanaondoka kutoka hapa nchini kuelekea masomoni nchini Uturuki, na niko na baadhi yao hapa ambao nimezungumza nao kwa siku ya leo, lakini huyu ni mmoja wapo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ngolelia Saloni Mbilinyi.
Unajisikiaje siku ya leo kuwepo hapa?
Actually najisikia furaha maana naenda ku accomplish my dreams. Ndio.
Unaenda chuo gani na unaenda kusoma kozi gani?
Okay, naenda Istanbul Gelişim University, kipo Turkey, the capital city Istanbul, na naenda kusomea engineering, actually dealing na aeronautical engineering.
Wow, safi sana. Kwa nini umeamua kuchagua kozi hiyo?
Kwa sababu ukiangalia for the meantime everything inatumia technology na aircraft as days go on inaendelea kukua, people own private jets. Kwa hiyo the industry inaongezeka, inakuwa widely spread. Kwa hiyo opportunities zinaongezeka as time goes on. Ndio.
Wewe sekondari umesoma shule gani?
So my O level nimemaliza St. Francis Girls Secondary School ipo Mbeya. A level nimemalizia Kanosa High School ipo hapa Pada.
Wow, safi sana. Unaambiaje wanafunzi ambao umewaacha kule wadogo zako kuhusiana na fursa hizi ambazo zipo za kielimu pia nje ya nchi?
Actually, ningependa ku advise kwamba opportunities za kusoma zipo nyingi nyingi na it's way more perfect kama ukitumia Global Education Link at the agents, kwa sababu everything inakuwa so perfect na ukitumia, yani it's easy hata kupata admission, acceptance, visa and everything. Ndio.
Tutegemee mtaalamu wa aina gani sasa, uliyejipanga vipi wakati ukirejea baada ya miaka mingapi?
Since tupo Julius Kambarage Nyerere Airport, so after years to come, like four, hopefully I'll be working here, or if opportunities come by, I'll be working abroad.
Safi. Wako wataalamu ambao wanahusika na uwanja huu, wapo wanaohusika na shirika letu la ndege la taifa, lakini vile vile wapo viongozi wakubwa. Unaongea nao nini au unawaambia nini basi wamsubirie nani siku hizo zijazo?
Ninacho waahidi ambacho nitakuwa tuandalie sisi kama tunaenda kusomea aeronautical engineering, kwa sababu it deals na manufacturing designing. Tunategemea as the government to widen the market ya aeronautical engineering ili ku explore more opportunities, maana when we go to study abroad tunarudi na more technology, more skills. Kwa unakuta our Air Tanzania itakuwa more developed na success itakuwa attained easily.
Nakushukuru sana, nikutakie safari njema, nikutakie pia masomo mema.
Asante sana.
Asante sana. Ni mwanafunzi huyu ambaye anakwenda Uturuki kwa ajili ya masomo yake. Naamini kabisa shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania, basi tumeweza kuona mwanafunzi huyu ambaye amejipanga vema kabisa kuweza kwenda kuchukua ujuzi na kuleta maendeleo ya shirika letu hapa nchini Tanzania. Hii ni JLTV kutokea hapa Terminal 3 jijini Dar es Salaam.